Mundu akarehe kariko gake ĩtiguo na tondũ ndigagĩkorwo kuo rĩ, nĩtũngĩtige 100,000 cia karĩko ka mũthenya ũcio, arabu harĩa mũgũkinyia mũtwĩre na atongoria arĩkũ aya ithe tiguo. Nĩ twerwo he mwana wa cabaci ũremeire kũrĩa Amerika, ithe tiguo, na kwĩna mbiro nene mũno ya kũmũrehe. Ona niĩ tondũ no ndagĩũka no ngũteithĩrĩria na 100,100 cia kũrehe mwana ũcio, na gavana nĩ agũtũbanga nĩ ũndũ wa Joe ũcio nake ũhurũkĩte, nĩgetha ona ithuĩ tũgĩtige mũcumarĩ, ithe tiguo, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ ta Gĩkũyũ. Mũciĩ ũrĩa wothe wĩna maithori tũgoka na ngacibũ kũgiria andũ acio maithori, na ũguo noguo twĩkaga. Na tondũ no twagĩũka itũũra twakora rĩna mũciba, ona ithuĩ no tũkũnyitĩrĩra, tondũ ũcio nĩ mũtugo mwega na nĩguo mũtugo wa andũ aitũ. Andũ atetũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ mahoya manyu, na nĩ tũkenete na twĩna thayũ, na mũtikamake nĩ maũndũ maya mekuo maingĩ. Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga, na ĩno nĩ ĩgũkĩa, na rĩrĩa kwĩna nduma nene gũkirie gwĩka atĩa? Ndaigua hĩndĩ ya mahoya ma kĩrĩndĩ kairĩtu kahoya kahoera andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Ciana citũ nĩ iranyitwo mĩgwate ikoragwo nĩ ũndũ wa kwaria ndeto cia ma. Mĩĩrĩ ĩronekire ĩtatũ ira, na tũraiguaga atongoria angĩ makiuga atĩ nĩ andũ marenyita mĩgwate. Rĩu ũkarigwo no ũkĩnyite mĩgwate ũcoke wĩyũrage. We would like to ask our leaders waheshimu wa Kenya, kwa sababu Father Patrick, saa ile viongozi wanasimama kusema ati vijana wetu ndio wanajiteka nyara. Sasa miili imepatikana tatu. Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua na wamejitupa kwa mtaro? Ni makosa sana kubeba Wakenya kama ni wajinga. Hiyo maneno ya hao watoto wanatekwa nyara ni mambo ambaye ni mbaya sana, na ni mzuri tukubalie Wakenya nafasi waongee. Hata Father amesema amesikiza ground, Father mwenyewe, na mambo si mzuri. Sasa huyu Father amesema mambo si mzuri, mtateka yeye nyara? Sasa si ni ukweli? Na ndio mimi tulikosana na hii watu kwa sababu orogija ndimwire, sisi tulifika pale sasa mwaka wa kwanza nikafikiria tunaongea mambo ya ukweli, nikaanza kuona ni udanganyifu. Tunakuja Ruringu tunasema tutamaliza stadium, sasa ni mwaka 2 hakuna barabara, hakuna maji, hakuna hospitali, hakuna dawa. Kazi yetu ni kudanganya Wakenya kila siku. Ndio mimi nikamwambia mkubwa wangu, hii maneno ya kudanganya Wakenya si mzuri, tuache tuongee ukweli ile inawezekana. Ndio wakaanza kunisukuma kwa sababu ya kusema ukweli. Father, we want to encourage you and the Catholic Church and thank our bishops for speaking for the people of Kenya. Because when everybody has been silenced, the church is the voice of the nation, is the conscience of the nation. And we want to encourage you, the Catholic Church, to continue speaking. And the issue the governor has raised, tungetaka kuuliza kanisa yetu ya Catholic and other churches to speak out. History is repeating itself. In the late 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance. That gang, na huyo kiongozi wa hiyo gang alikuwa kijana mdogo then, kaitwa na Moi akaambiwa aunde hiyo kikundi. Is the same leader alikuwa hapa on 31st. Same.
That gang, Father,